Kwa majina naitwa Lucas Kaaya, diwani kata ya King'ori. Kwanza kabisa ninashukuru Mwenyezi Mungu ambaye ametupa afya siku ya leo, tumeweza kufika kwenye mkutano wa nusu mwaka wa RUWASA hapa Tengeru. Kweli tu kwamba tumepata taarifa mbalimbali. Tumesikiliza wakilishi wa taarifa ya mkuu wa wilaya, lakini pia tumesikiliza taarifa kutoka kwenye vyama vya utumia maji kutoka sehemu mbalimbali. Ni kweli kwamba tunashukuru. Tunaendelea kuishukuru serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania chini ya Dr. Samia Suluhu Hassan, rais wetu, kwa sababu kwanza kabisa inaonyesha kwamba tumepokea fedha nyingi sana kwa ajili ya miradi ya maji, na malengo kufuatana na ilani ya Chama cha Mapinduzi ilikuwa ni angalau kwa upande wa mjini tufikie kwa supply ya maji tufikie angalau 90%, lakini kwa maeneo ya vijijini tufikie 84%. Kwa sasa hivi tumefikia 74% kuelekea kwenye 84%. Bado hatujafika na muda umekaribia, lakini tunajua kwamba kwa fedha nyingi ambazo zinaendelea kuletwa na serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania chini ya mama yetu, ni kwamba tunaenda kufika kwenye 84%. Nitoe shukurani. Natoa shukurani sana kwa sababu ukiangalia taarifa ya mwaka uliopita na taarifa ya mwaka huu kuna tofauti kubwa sana. Fedha nyingi zimekuja, miradi imeanzishwa, pamoja na kwamba kuna changamoto. Zimetajwa changamoto nyingi, lakini changamoto mojawapo ni wananchi kutokutaka kuchangia maji. Mimi ni wasihi wananchi wa Arumeru kwa ujumla kwamba maji ni uhai, lakini tunachangia maji. Kwa nini tunachangia maji? Hatuwezi kulipia maji, huduma ya maji ni ghali mno. Serikali inalipia maji, lakini wananchi wanapaswa kuchangia huduma ya maji. Kwa nini wanachangia huduma ya maji? Kwa sababu fedha zinazopatikana ziweze kusaidia kutengeneza miundombinu chakafu, lakini pia kusaidia uendeshaji wa ujumla, kwa sababu wako watu walioajiriwa, lakini wako watu wanaofanya kazi kwenye vyombo vya maji ambao wanahitaji angalau kupata posho ili kusudi waweze kufanya kazi vizuri. Kwa mimi niendelee tu kuwashawishi kwamba tuchangie maji. Ni watu wa Leguruki, watu wa Maruango, watu wa King'ori, wale mradi ambao unatoka mradi wa Makilenga tunawashawishi. Lakini watu wanaotoka upande wa pili, wilaya yetu ya Arumeru upande wa pili, watu wa Meru DC, tunaendelea kushauri kwamba tuchangie maji, maana kuchangia maji inasaidia sana maji yaendelee kupatikana. Viko vijiji na vitongoji vingi vimetamkwa kwamba havijafikiwa na maji, lakini mipango tuliyoisikia ya watu wa RUWASA ni kwamba wanaenda kufikisha maji kwa sababu fedha nyingi zimetengwa kwenye bajeti ya mwaka huu kwa ajili ya kuhakikisha kwamba maji yanafika kule. Watu wa Imbaseni, watu wa maji ya chai, watu wa Maroroni, fedha zimetengwa na mradi mkubwa sana wa unaotengenezwa Imbaseni. Tunachoenda kuomba tu usimamizi wa uongozi, sisi kama madiwani na viongozi mbalimbali, lakini wale ambao wanatekeleza ile miradi iweze kutekelezwa kwa wakati.
Mimi naitwa Elirehema John Molel, mtendaji wa kata ya Usa River. Katika tarehe ya leo ya tarehe 4 mwezi wa 7 2024 tumehudhuria kwenye kikao cha watumia maji uliofanikishwa na RUWASA. Katika mwaka wa fedha wa 23/24 tumepokea taarifa ya utekelezaji wa miradi ya maji katika vijiji vyote vya halmashauri ya Arusha DC na Meru DC. Na katika utekelezaji huo tumeendelea kuona hali halisi ya upatikanaji wa maji katika maeneo yetu.